Maswali yanayofuata. Uzuri mwema nyumbani si uzuri wa mlango, wala si wa dirishani uliopambwa kwa mpigo. Uzuri ni ulio ndani, ndipo liwapojengwa. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Hata unapoipamba ukajenga kwa mpango, ukaitia mapambo, katu isiye mema. Pambo la nje ya nyumba ni nakshi ya uongo. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Hata kuta ziwe kombo, viambaza vya matombo, bora ni la ndani pambo, ndipo yawapo majengo. Si hoja la nje umbo, japo ndani kuna pengo. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Na sasa nawaambia, nyumba yake madhumuni. Uzuri uliotumia si uzuri wa usoni, wala si wa kuvalia nguo rasmi mwilini. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Kizuri kiwiliwili, iliyo bora launi, pambo la uso jamani, halifai abadani. Uzuri wa mtu kweli ni uzuri wa rohoni. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Awe mtu ni mchafu na kivazi kilo duni, tena awe na harufu anuka awezekani, atapata utukufu kwa sifa njema moyoni. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Katika tamati shairi mawili tuyapimeni, umbo la roho nzuri kipi au la jamani? Ni moyo wenye fahari kwa uzuri na imani. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani.
Kwa hivyo swali la kwanza, lipe shairi hilo anwani. Nyosha mkono, lipe anwani. Si mlijadiliana? Kwa hivyo ulipata nini jawabu? Wakati umepewa shairi nzima linazungumzia, kuna kibwagizo ambacho kimerudiwa, kinapaswa kukupa nini? Mwongozo. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Kwa hivyo mada unaweza kutoa kwa sababu ndio sehemu ambayo imerudiwa rudiwa. Nyumba njema si mlango. Hiyo ndio mada ambayo ni faafu. Au hata unaweza kusema mada ni kibwagizo chote. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Kwa nini hatutasema ni sentensi yote? Ni kwa sababu imezidi maneno ngapi? 6. Na wakati wote ujifunze tu, hata ikiwa ni wapi, ukiambiwa andika anwani, uandike kwa herufi nini? Kubwa na upigie mstari. Yabainishe maudhui ya shairi hili. Kwa hivyo unaenda katika kila ubeti unaangalia ni nini kinazungumziwa haswa hapo. Kwanza kuna maudhui ya kuwa usione kitu chote ukiangalia kibwagizo. Usione kitu ni kizuri kwa kukiangalia juu, si ndio? Fanya nini? Kichunguze kwa ndani. Pia unaambiwa hapa udhamini vitu kwa nini? Kwa undani wake, si ndio? Udhamini vitu kwa undani wake. Ulisema nini tena? Maudhui mengine ulizungumzia. Kabla ya kufanya uamuzi lazima utathmini kitu. Yaani lazima ukichunguze. Haya, pia upate hakikisha mtu ana sifa njema moyoni, usiangalie mavazi yake. Swali la cha, andika ubeti wa pili kwa lugha ya nathari.
Kwa hivyo unaandika kwa lugha ya kawaida, hata unapoipamba ukajenga kwa mpango, ukaita mababa, katu hili siyo lengo. Pambo la nje ya nyumba ni nakshi ya uongo. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Kwa hivyo hapa unaandika kwa lugha ya nadhari. Kwanza unapaswa kuwa pale hakuna koma, unaelewa? Na usiandike kwa haya, kwa samahani, usiandike kwa ubeti au kwa mishororo. Unaandika tu kwa sentensi ambayo imeanza kwa herufi kubwa hadi kidogo. Unasema hata mtu akiwa ni mchafu au mwenye mavazi mambovu au hata yule ambaye ananuka, huenda siku moja akafanikiwa, anakuwa na nini? Kuwa mwenye chake, haswa anapokuwa ni mtu mwenye sifa njema. Kwa hivyo usimpuuze mtu kwa sababu ya mavazi yake au kama unamuona katika sura ya nje. Kwa hivyo unaambiwa iwapo mtu akiwa hata mtu akiwa mchafu au ana mavazi mabovu au ananuka, huenda siku moja akafanya nini? Akafanikiwa. Haswa ikiwa mtu huyu ni mwenye sifa njema. Kwa hivyo unaambiwa kibwagizo ni usipuuze mtu kwa sababu ya mavazi yake au kama unavyomwona kwa sura ya nje, usimpuuze. Swali la da, shairi hili ni la umbo gani? Alama 6. Unaulizwa hapa ukiangalia shairi lote kwa kuangalia, ukiangalia shairi lile unaona nini? Wakati wote ukiulizwa umbo, ukiangalia unaona nini? Kwanza shairi lina beti ngapi? 7. Unapata alama yako. Aina ya shairi ni tabia, kwa sababu lina mishororo mingapi? 4 katika kila ubeti ni tabia. Pia shairi lina migao miwili au vipande viwili, ukwapi na utao. Pia kuna kibwagizo, na kibwagizo unakiandika pale, lazima ukitaja kitu unakiandika. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Pia vina unaviona vipi? Vina vya ndani ni a, vinaenda vikibadilika badilika, si ndio? Vina vinaenda vikibadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo unaweza kusema ni ushairi ni ukaraguni. Vina vinabadilika sana, ni ukaraguni. Pia unazungumzia kuhusu mizani. Unasema katika kila kipande mizani ni 8 8, si ndio? Unahesabu, lazima uhesabu vile nimehesabu. Unasema kila kipande cha mshororo, kila mgao mmoja wa mshororo mmoja una mizani ngapi? 8. Eleza msamiati ufuatao kwa mujibu wa shairi. Mpigo. Mpigo ni mtu mweusi. Madhumuni ni lengo. Abadani ni kabisa. Na aula ni bora zaidi au ni ile nzuri zaidi.